لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla tuingie ndani ya darsa yetu, tambihi kidogo. Hii mvua ambayo kwamba tuko nayo ni kama inapita, kama ingekuwa ni ya kuendelea insha Allah tungechanganya, lakini kama itaongezeka basi baada ya darsa watu wataswali nyumbani, kama itakuwa ni yenye kuendelea tuswali nyumbani insha Allah. Darsa yetu ambayo kwamba tunazungumzia yataalaku bialam aljinni wa shaitan, inafungamana na ulimwengu wa majini na shaitan. Na maudhui hii huwa ni maudhui ambayo wengi ya Waislamu huipuuza na kuona labda haina haja nipoteze muda wangu kusikiliza masala ya majini, lakini maajabu yakitusibu masala haya ndani ya majumba yetu, hatujui tufanye nini, hatujui. Na ikiwa hatujui, ndio pale mtu amepagawa anaitisha marashi, tunaenda mbio, tunaleta marashi, tunampatia ustadhi huyo akunywa chupa zima ya marashi. Nani kapeana amri hiyo? Ah, yeye mwenyewe kawaida yake akishapagawa anataka marashi. Hii nukta ya kwanza watu wateleza. Ama labda huyo akishapagawa anataka mayai, tunamletea mayai, anatafuna magamba yake, anameza. Watu washazoea namna hiyo. Lakini vitu vyovyote anavyohitajia jini wakati kashapagawa mtu hatufai kuvitekeleza na hatutaki kukaa kuyasikiliza. Labda wengine kwa sababu wanajiona ni wasomi, tena usomi ule wa uzungu ndio watu hujiona wamesoma. Siku moja tuko ndani ya Kwale Oil Mtwapa kwa bwana mmoja, siku zote tunaenda kumfanyia ruqya, na yule mwenzangu siku hiyo alipokuwa amepigiwa simu ya kule alikosoma, akawa anazungumza masala ya university. Baada ya kata simu, bwana akamuuliza, ulisoma university gani bwana? Kamwambia ninasoma Kenyatta University. Kozi gani? Katajiwa kozi. Kumbe nakana wasomi lakini kwa sijui. Yaani siku zote Qur'ani si usomi. Wewe soma Qur'ani yako yote, soma hadithi zako zote za Mtume, lakini haujasoma. Aliyesoma ni yule aliyeenda akafika university na mengine mengine ya kipuzi, huyo anaonekana amesoma. Sasa watukufu Islam, inapozungumziwa alamu aljini wa shaitan, watu wengi hupuuza, lakini la maajabu yakitusibu hayo, twababaika nyumba nzima, nyumba nzima, nyumba nzima, kila mmoja uko juu juu, ustadhi ashikiki. Kwa nini ashikiki na ni mtu wenu? Yaani masaa yote ameshindwa kumdhibiti huyu, lakini akifika ustadhi, mtu yule alikuwa shikiki, anakaa chini mwenyewe. Kwa ustadhi ufanye nini mpaka chini? Anajua akishaniona tu akileta fujo atagongwa. Na dawa ya mtu aliyelipuka na kupagawa, wewe mbandike kibao cha kisawasawa, mwashirie hii ya kisawasawa, Allah atakaa chini. Hakuna jini anayependa kuchapwa kabisa, hakuna. Kwa hiyo kaa chini, hataki. Kama kuna vikombe ukibebe, havifiki vitatu, atakwambia sasa hivi ni mimi nani, Hamisi au Mwanajuma au Sofia. Jini ameenda wapi? Mafunzo hayo tutayapata ndani ya darsa hii, wala sio kila pahali mtu achapa. Kwa hiyo mtukufu Islam, ikawa tunazungumzia babun al-imanu bil jinn, mlango wa kuamini kwa Muislamu na kukubali uwepo wa majini, kwa sababu Allah amezungumzia ndani ya Qur'an. Wasihru, na imani ya kukubali ya kwamba uchawi upo, sio kwamba I can't believe, siwezi mimi siamini mambo hayo, believers, Jambo hili ni lazima liwe ndani ya moyo wa Muislamu ya kwamba majini wapo na wanaishi na wana maisha yao kinamna yao, na lipo kusudio la Allah kuwaumba. Kisha wasihr, na kuamini uwepo wa uchawi, wala ain, na kijicho, alhasad. Haya ni masala Mtume alizungumzia, na lazima nasi tuzungumziane ili yatakapotusibu tufahamu kwamba dalili hizi mtu akiwa nazo huwa amehusudika, na ishara hizi mtu akiwa nazo huwa ana masu sheitani, na dalili hizi zikijitokeza kwa mtu huwa ana matatizo ya kiuchawi. Afanye nini? Akaangaliziwe? Hakuna haja ya kuangaliziwa, kwa sababu kuangaliziwa amaram. Mtume anasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, yule atakayemwendea mpiga ramli ama mpiga bao ama mwelezea mambo yaliyopita ama yajayo na akamsadikisha kwa kauli zake hizo, basi amekufuru aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa hali kama hii na sisi hatujui dalili za uchawi ni gani, hatujui dalili za mtu aliyesibiwa na sheitani wa kijini ni gani, wala hatujui dalili za mtu aliyepatwa na hasad ni gani, ndiyo pale tunaenda kwa mtu anataka tuangalizie. Uangaliziwe nini? Sasa Muislamu, tenga muda wako mchache upate kuyafahamu masala yanayofungamana na mashaitani wa kijini na uchawi, ili akimsibu mtu wako ujue kwamba huyu kama sio jini ni sihir, na kama sio sihir ni ain au hasad. Na durusi hizi ziko masajidi mbalimbali, tukiwepo Masjid Jamia Kwale, tuko pale kila siku ya Jumanne wakati wa dhuhuri, na Masjid Al-Faruq hapa Likole kila siku ya Jumamosi baada ya salatu al-Maghrib, na Masjid Mina siku ya Jumapili baada ya salatu al-Maghrib, na misikiti mingineyo ikiwemo hapa Muzdalifa wakati wa dhuhuri siku hii ya Alhamis. Watukufu Islam, wanasema wanachuoni, faljinnu haqiqatun, habari za majini ni habari za hakika kwamba wapo, bitakidi alkitabu wa sunna, kwa kuhakikishwa hilo na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. La yunkiruha illa dallun, hakuna anayepinga habari hizo isipokuwa mtu aliyepotea. Hakuna anayekataa habari za uwepo majini na uchawi na hasad isipokuwa mtu ambaye kwamba ni mpotofu. Fadhukira anna iblisa, na ikatajwa ndani ya Qur'ani na hadithi za Mtume ya kwamba Iblisi min aljinn, ni katika mashaitani wa kijini. Wa anna khalquhum kana sabiqan, na uumbwaji wa majini, kuumbwa kwa majini kulikuwa ni kwenye kutangulia kwa kwanza. Sabiqan li khalqi Adam alayhi salam, majini waliumbwa wa kwanza kabla ya Adam alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani Suratu Al-Hijr aya 26 na aya 27, Mwenyezi Mungu anatuonyesha kwamba aliwaumba majini kwanza akiwemo Ibilisi, kisha hatimaye ndo akaja Adam alayhi salatu wassalam. Na kabla ya kuumbwa kwa majini kulikuwepo na viumbe wengine aina mbili tunavifahamu. Kabla Allah kuumba majini palikuwepo na viumbe kabla ya majini, na kabla Allah kumuumba Adam alayhi salatu wassalam palikuwepo na majini kwanza, akawaumba wao, ndio akaja akaumba Adam alayhi salatu wassalam. Sasa vile viumbe ambavyo vilikuwepo Allah ameviumba kabla ya majini, hili ni darsa mustaqil, na kabla tuvitaje, nitatoa homework kwa wale wasikilizaji Alhamis inayofuatia inshallah, wale watakao kuwepo walete jawabu, ni kiumbe gani alikuwepo kabla ya Allah kumuumba jini. Mwenyezi Mungu asema Walaqad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun waljanna khalaqnahu min qablu min nari samum. Aya hizi mbili Allah anatuonyesha kwamba kwanza aliwaumba majini kabla ya wanadamu au kabla ya Adam alayhi salatu wassalam. Anatuambia Allah, walaqad khalaqna al-insana, na hakika tulimuumba mwanadamu, min salsalin min hamain masnun, kutokamana na matope ya harufu mbaya yenye kutoa sauti. Tulimuumba Adam au mwanadamu kutokamana na udongo au tope lenye kutoa sauti. Waljanna, na majini nao, khalaqnahu min qablu, tulimuumba au tuliwaumba kabla ya kuumba Adam alayhi salatu wassalam, min nari samum, kutokamana na moto au kutokamana na miale ya moto. Aya hizi mbili ziko ndani ya sura Al-Hijr aya 26 na 27. Walaqad dallat an-nusus al-kitabi wa sunna, na zilitufahamisha ama zilielezea dalili ayat katika Qur'ani na sunna za Mtume sallam ala wujudi aljinni, juu ya kupatikaniwa kwa majini, wa anna liijadihim, na kwamba kule kupatikaniwa kwao na kuumbwa kwao majini ghayatun, kuna lengo. Allah hakuwaumba bure majini, Mwenyezi Mungu hakuwaumba bure kwamba waje duniani, waje sasa wamekuwa ni marohani wa ukoo, waje duniani kwamba sasa wamekuwa ni masubiani, au waje duniani kutaka kuabudiwa. Leo wapo Waislamu wanajiita kwamba ni Waislamu, lakini wanapofika kwenye viwango hivi vya kukubali uwepo wa marohani, ya kwamba tuna majini wetu wa ukoo, na wenyewe wakawa wanatumikia majini hao, wametoka ndani ya daira ya Uislamu. Sasa wanajiita ni Waislamu kwa sababu wanavaa kanzu, wanavaa jilbab, wanavaa buibui na wanaonekana msikitini wakisali, lakini maadamu wameingia kwenye masala ya marohani, sisi tuna majini wetu huko au tuna marohani wetu, rohani huyu ni wa nyanya, rohani huyu ni wa baba. Wakiwa na imani hii wametoka ndani ya nini? Ya Uislamu. Lakini kwa sababu ya jahili ya kutokuwa na ufahamu, wanahesabu kwamba bado wao ni Waislamu. Sasa darsi hii imekuja kufuta imani hii batila, kuvunja imani hizi batila, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqahum, aliwaumba majini lighayatun, kwa lengo maalum. Na lengo gani? Fi hadhihi haya au haya, lengo la kuumbwa wao katika maisha haya, wa hiya ibadatullahi wahda, ni kwamba Mwenyezi Mungu aliwaumba majini kwa ajili ya ibada yake peke yake. Wao majini wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala wasije akasema mimi siko hapa kwa ubaya, huyu siko hapa kumtatiza, niko hapa namlinda. Jini anadai kwamba yuko pale, lakini amekaa pale kwa sababu ya security. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anautangazia ulimwengu wa Kiislamu ya kwamba ndani ya sura Hajj, inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu, hakika ya Allah anawalinda, anawapa ulinzi wale walioamini. Kwa hiyo ulinzi wa waumini uko chini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili Mwenyezi Mungu akupe ulinzi, lazima ubebe sifa ya imani. Ukishabeba sifa ya imani ambapo ni at-tauhidul khalis, ni tauhidi safi, Allah anakuahidi ulinzi. Kwa hivyo waumini hawahitaji ulinzi wa majini, waumini hawahitaji ulinzi wa uchawi, ya kwamba sasa twende pahali tukapewe kitu tuje tukizike ndani ya nyumba kitulinde, ama tupewe jitalasimu Kuomba kwa Mwenyezi Mungu kila sabahi wa masaa, kila asubuhi na jioni tunasoma dua kwa sababu Allah atulinde. Adhkaru sabahi wa masaa, zile dua za asubuhi na jioni, kusudio lake kwamba Allah atupatie ulinzi. Na kwa nini tuzisome asubuhi na jioni? Mwenyezi Mungu anabadilisha malaika, malaika wanabadilishwa juu ya kwamba wewe sasa umelinda ujamaa kutoka asubuhi mpaka sasa hivi salatu asri, juti yako imeisha. Ukishasoma dua za jioni, Allah anakupatia malaika mwingine atakayekuwekea ulinzi mpaka alfajiri. Je, sisi tunasoma dua hizi? Lakini watu, ustadhi, hakuna kisomo cha kufunga, wafungiwe nini? Maana hapa sisi hatuna amani, hatulali vizuri. Kwa hiyo wanataka kisomo cha kufungiwa. Kisomo bora basi ingefanywa kisomo cha kufunga njaa. Njaa si tatizo, si uchumi ni mgumu? Mbona tusifanye kisomo tukafunga njaa, tufunge njaa? Kwamba sasa kuna dua ukishaichapa hiyo, au mwalimu wako kishakufanyia dua hii, hakuna tena njaa ndani ya nyumba yako kabisa. Tukae kwa amani. Uchumi hata ukapanda kiasi gani, si hatuna njaa? Twataka tufungiwe boma. Naam, Mtume alitufundisha Suratul Baqara kwamba inaposoma sura hii ndani ya nyumba, yafiru minhu shaitan, mashaitani wa kijini wanakimbiana, wanakwenda mbali na nyumba yako. Kisha Mtume akasema, albaitu alladhi yuqra fihi alquran, ile nyumba ambayo inasoma ndani yake Quran, yatarai min as-samaa, inaonekana mbinguni kwa nuru, inakwenda na nuru mpaka mbinguni, inaonekana kama katarai nujuma li ahli al-ard, kama zinavyoonekana nyota kwa watu wa duniani. Sasa nyumba inasoma Qur'an ina nuru, inaonekana mpaka mbinguni, bimaana ina ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile nyota zinavyoonekana kwa watu wa duniani. Leo nyumba hii inasoma Qur'an, nyumba hii watu hawasali ndani, nyumba ya mziki, nyumba ya gwaride, nyumba ya vipindi, nyumba ya sarakasi. Wewe unafikiria malaika watatua hapo? Wewe unafikiria mashetani watatoroka nyumba hiyo? Bali itakuwa ni makazi ya shetani. Kwa watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi ulinzi li ahli al-iman, kwa watu wa imani. Inna Allaha yudafi'u 'anil ladhina amanu wa inna Allaha ala nasrihi laqadir. Mwenyezi Mungu anawapatia ulinzi, anawalinda wale waliokuwa na imani, waliobeba tauhidi safi, wakaepukana na ushirikina na ibada za mashaitani wa kijini. Na Mwenyezi Mungu juu ya nusra yake ni muweza. Allah nusra yake ni ya ushindi, wala Allah hashindwi na jambo lolote. Kwa hiyo watukufu Islam, malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuumba majini sio kwamba sisi tuwanyenyekee na kuabudu, lakini malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha haya, wa hiya ibadatu llahi wahdahu la sharika lah, ya kwamba majini nao wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala asimshirikishe na chochote. Majini wanatakiwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala wasitekeleze jambo lolote la ushirikina. Aliulizwa siku moja Sheikh Al-Imam Saleh Al-Uthaymin juu ya majini, akasema aljinnu, majini, kalinsi tamaman, ni kama vile wanadamu kabisa kabisa, ni kama vile watu tu. Minhum almuslimun, majini wapo Waislamu, wa minhum an-nasara, majini wapo Wakristo, wa minhum alyahud, majini wapo Mayahudi, wa minhum almajus, na wapo majini wa kimajusi, wa minhum ahlu bid'a, na wapo majini wa bid'a, wapo pia, wal khurafat, na wapo majini wazushi. Kwa majini kama wanadamu.
Waongo, wapo majini walevi, wapo majini wanakula riba. Wa majini ni kama vile wanadamu. Kinachotakiwa nu'min biwujudihim, sisi Waislamu tunakubali, tunaamini uwepo wa majini, wa annahum, na kwamba wao khuliqu lilibadati llahi wahda, ya kwamba wameumbwa kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Suratu Adh-Dhariyat, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Suratu Adh-Dhariyat. Mwenyezi Mungu anatuambia, na hakika sikuwaumbapo majini na binadamu isipokuwa ghayatul udhma, kwa lengo zito, al-ibada, watu wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki ni mola wao kutoka kwao riziki, chakula na afya, bali mimi ndio nina jukumu hilo la kuwalisha wao na kuwaruzuku wao na kuwapa wao maisha bora. Kwa majini wanatarajia maisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanadamu wanataka maisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu akisema pete hii niliyoivaa ya rahani mambo yangu yanateleza murwa, shuka hili kutoka nikabidhiwe na mwalimu wangu, maisha yangu yamefunguka, hiyo ni shirki mukhriju min almilla, ni ushirikina ambao unakutoa kwenye mila ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo Waislamu wanakaa mbali na habari kama hizo za kuwepo uvaaji wa mapete za majini na mashuka mashaitani, wakidai kwamba maisha yao yatanyooka kwa kuvaa vitu hivyo. Wafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba majini kwa ajili ya ibadatillah wahda. Kisha Allah anasema siku ya Kiyama atakwenda kuuliza majini, ya maashara aljin, enyi kongamano la majini, wal ins, na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, enyi wanadamu na majini, hivi duniani hamkujiwa na manabii na mitume miongoni mwenu? Hakukuja waonyaji miongoni mwenu? Enyi majini, hakukuja watu wa kukuonyeni? Allah anatuambia na Qur'an, wansarafna ilaika nafaran min aljinni yastami'una alquran. E Muhammad, ile wakati tulikusanyia majini wakawa wanasikiliza Qur'ani, falamma hadaruhu, na pale walipohudhuria kwenye mkao wako wa Qur'ani, wakati ukisalisha salatul fajri, wakaisikia Qur'ani vizuri, qalu ansitu, wale majini walipokuwa wakisikia Qur'ani waliambizana, jamaa zetu tusikie Qur'ani. Kwa Qur'ani inaposomwa wanatakiwa watu wanyamaze kimya wasikilize. Majini na wanaambizana ansitu, nyamazeni tusikilize nini? Qur'an. Falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin. Allah anatuambia sasa na Qur'an kumwambia Mtume, Qur'ani ulipoisoma mpaka ukamaliza, majini waliondoka kwenye mkao wako huo wa salatu alfajri, wakienda kwa jamaa zao na familia zao wakiwaonya, qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, wakiambizana jamaa, siye tumesikiliza Qur'ani, tumesikiliza maneno ambapo maneno haya baadhi yake yameteremka wakati wa Musa, musaddiqan lima baina yadayhi, yameteremka ndani ya vitabu vya Musa huko. Hayo tunasikia yanazungumza habari ya ukweli kabisa. Yahdi ila alhaqi wa ila tariqin mustaqim. Majini yatoa dawa kwa majini wenzi wao. Kwa hivyo dawa ya majini Qur'ani, wasikilize hutuba za Ijumaa, kisha waondoke wakaambie majini wao. Lakini sio jini aje ati anatuelimisha sisi, sio hivyo, bali ni wao waje wasikilize darsa, wasikilize hutuba, wasikilize durusi za Qur'an, kisha wakitoka wakaambizane, wakumbushane. Wala sasa hivi akitokea sheikh ama imamu anasema anatoka maalum kwenda kuwalingania majini, ni muongo. Mtume sallallahu alifanya hilo na ni khususia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda jini apagawe kwa mwanadamu, aje apande kwa mwanadamu. Akishapanda, jambo la kwanza hulinganiwa, upatiwa mawaidha, akaonyeshwa kwamba anachokifanya ni dhulma kwa aya mbalimbali na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akikubali akasilimu upya, na kama ni Muislamu akafanye tauba na atoke ndani ya mwanadamu huyo na asifanye dhulma. Lakini nikija sasa, insha Allahu taala, ndugu zangu Waislamu, nahitajia munipatie nauli kutoka hapa msikitini, naenda jangwa fulani kuwalingania majini. Huo ni uongo, hakuna. Na akidai hili sheikh kwamba anawaona majini wanakuja usiku nyumbani kwake kuwalingania, ameruka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'an, ya maashara aljinni wal insi, enyi kongamano la majini na wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, kwani hakukuja mitume kati yenu miongoni mwenu katika wanadamu na majini? Wakaja mitume katika majini, bimaana wakasikiliza habari za Allah na Qur'ani, wakaambizana. Hakukuja hao? Hamkusikia? Kwa wale majini walioko karibu wanasikia sauti hii, ama kama wako ndani wanasikiliza darasa hii. Ndiyo Mtume akasema wakati adhana inaadhiniwa, majini wanaosikia adhana na wanyama wanaosikia adhana, shahida lahu yaum alqiyama, watashuhudia kusikia kwao kwa adhana siku ya Kiyama. Ndio Mtume akasema inapoadhiniwa adhana, hata kama uko badia mashambani peke yako, umesimama nyumbani kwenu mashambani huko, unataka kusali dhuhuri, unataka kuadhini, irfa sautak, nyanyua sauti yako, sio Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, pale pale shambani peke yako. Bila shaka watasema una wazimu, lakini hadithu sahihun sarihun, ipo hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba unapoadhini hata kama uko mashambani peke yako, unachunga ng'ombe zako au mbuzi wako ama unalima shambani, asiri imefika, adhini kwa sauti kubwa. Fa innahu, kwa sababu la yasmau madda sauti almuadhini insun wala jinnun illa shahida lahu yawm alqiyama, hakuna atakayesikia urefu wa sauti yako popote atakapomfikia, awe ni mwanadamu ama awe ni jini, isipokuwa atashuhudia siku ya Kiyama kwamba hapa huyu bwana aliadhini sehemu fulani. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu anauliza majini binadamu ya kwamba kwani hakuja mitume huko duniani wakakuambieni, wakakufundisheni, wakakuonyeni, yakusuna alaikum ayati, wakakusimulieni aya zangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na wakakukumbusheni na kukuonyeni mkutano wenu wa siku hii ya leo, siku ya Kiyama. Qalu bala, majini na wanadamu wanasema kwa nini ya Allah, walikuja manabii na mitume wote. Shahidna ala anfusina, tulishuhudia kwa nafsi zetu uwepo wa waonyaji. Habari ya kuabudu majini, yupo mtu alijitolea kutangaza daima kusema hajapatikana yule. Kizungumzia masala ya uchawi, masala ya majini, hajapatikana, ndio maana hajapatikana. Wanadai kwamba hajapatikana, lakini wamesahau kwamba ahadi ya Allah anatulinda, hamtotupata leo na mkitupata basi ni Mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tunusuru wakati huo na Allah tuepushe shari za wanga na wachawi. Kwa hiyo watukufu Waislamu watakubali majini na wanadamu ya kwamba waonyaji walikuwepo, walitufahamisha ya kwamba sisi lengo la kuumbwa ilikuwa ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa gharratuhum alhayatu dunya, lakini tatizo Mwenyezi Mungu anasema yaliwadanganya wao maisha ya dunia, maisha na utamu na ladha ya ulimwengu iliwazuga, wakaabudiana. Leo kuna watu wa marohani, kuna watu wa subiani, kuna watu wa jini wangu, kuna watu devil worshippers, kuna watu devil worshippers ni wale wenye pesa au wanaitwa kwa jina la kizungu devil worshippers. Lakini akiwa ana pesa lakini anaabudu jini, ndio hao marohani na subiani. Yuko msikitini anasali na shuka lake jeupe mstari mwekundu, anakuja nalo msikitini, sijui Alhamisi ama anavaa siku ya Ijumaa ama fanye nini. Hawa kama ni maskini anakuwa ana wani na wani wangu, akiuza viazi haviendi, akiuza sambusa zabaki. Sasa wewe si mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waachane ibada ya shetani. Yaqul Allah anasema wagharratuhumul hayatu dunya, yakawadanganya wao maisha ya dunia, wakaenda kuabudu mizimu, wakaenda kuabudu mashaitani wa kijini na kufanya dhulma mbalimbali. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Mwisho wa aya, Mwenyezi Mungu anasema na watashuhudia juu ya nafsi zao wenyewe ya kwamba sisi duniani tulikuwa makafiri. Kule kuwafuata majini na kudai tuna marohani na wale kwamba ni devil worshippers na wale wanawasuriani na wanao wakawakufurisha watu, watashuhudia wenyewe siku ya Kiyama kwamba sisi duniani tulikuwa kumbe sio Waislamu, ilikuwa sisi ni makafiri. Hii ndio hali tunakuwa siku ya Kiyama. Wa alamul jinn alamun mustaqillun bidhatihi. Nikienda mwisho mwisho wa kitaa yetu hii, anasema wanachuoni ya kwamba ulimwengu wa majini ni ulimwengu upo kwa kupatikaniwa kwake na uhakika wake. Lahu tabi'ahu alladhi yatamayazu bihi, ulimwengu huu wa majini una aina yake ya maisha yake ambazo aina hizo zinafahamika kwa namna yake. Wa sifatuhu allati takhussu ala alami albashari tukhfa ala alami albashari, na una sifa tofauti ambazo sifa za ulimwengu wa majini zimefichika kwenye ulimwengu wa wanadamu. Ulimwengu wa majini hatuwezi kuona kwa macho yetu haya. Ulimwengu huu Allah subhanahu wa ta'ala aliuficha kwenye macho ya wanadamu. Kwa hiyo wanadamu hawawezi kuwaona majini kwa maumbile yao hakikia ya kiuhakika walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Labda jini ajigeuze kiumbe chingine, jini ageuke nyoka, utaiona hii nyoka si ya kawaida. Jini ageuke paka, utamwona huyu paka si wa kawaida. Jini ageuke kuwa mbwa au ng'ombe au punda au hata mtu. Jini anaweza kugeuza wewe au mimi. Mtume anasema man raani faqad raani, yule atakayeniona usingizini kwake, ndotoni mwake, basi ameniona ukweli. Fa inna shaitana, kwa sababu mashaitani la yatamathalu bi, hawezi kujifananisha na mimi. Lakini shaitani anaweza geuka kama mimi hasa. Na bwana ustadhi jalsa, kumbe mimi niko kwetu Mirogi huko nimelala. Au akijageuza kama wewe kabisa. Bwana mmoja anatujia kutoka sehemu za Rabai, anaambia ustadhi, mimi nakuja kwenu kwa sababu kule kwetu nilikotoka mimi nilikuwa nikikaa watu wote pale mtaani, wanawake wanaota kama mimi nalala nao, Lakini hawawezi kujifia sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wa bainahu wa baina al-insani qadrun mushtarakun min haythu al-qudrati ala al-ikhtiyar tariqu al-khair wa shar. Na mashaitani wa kijini ama majini, Allah aliwapatia uwezo, aliwapatia nafasi ya kuchagua kama vile wanadamu Allah aliwapatia nafasi ya kuchagua tariqul khair wa tariqul shar. Mwanadamu anayo fursa ya kuchagua njia ya khair na njia ya shar. Allah hakuchagulii wewe mwenyewe, utachagua kwa mwema au kwa nini muovu, uchague kusali ama ukatae kufanya nini kusali. Na majini nao hivyo hivyo, wanachagua wenyewe kwa taufiki ya Allah, wakitaka wawe wema ama wakitaka wawe nini waovu. Liannahum ittasafu bilaqli walidrak, kwa sababu pia majini wamesifika kwa akili na kujua. Majini wanazo akili na wanajua mambo. Kwa hiyo Allah akawapatia fursa ya kuchagua kheri yao na shari yao, kama vile wanadamu. Inna hadainahu sabila, anasema yeye mwanadamu huyu tumpatia njia mbili, imma shakiran wa imma kafura, ima ashukuru ama fanye nini akufuru. Nao majini imma washukuru ama fanye nini wakufuru. Hapa wana uhuru wa kuchagua wenyewe. Kwa watukufu Waislamu, kufikia hapa kwa leo insha Allahu taala tutakomea hapa. Tukirudi Alhamis inayokuja, ikiwa tupo hai, tupo na afya, tutazungumzia kwa nini wameitwa majini. Limadha summiya aljinni biljinni, kwa nini majini waliitwa majini? Hiyo ndio darasa yetu itakayokuja insha Allahu taala. Kwa hayo mengi au machache, Allah tuwafikie la kheri, aturuzuku toba kabla tujafa, na atupe mwisho mwema, na atupe taufiki ya kutamka la ilaha illallah wakati wa kuondoka kwetu katika ulimwengu huu. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.